Wetu Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Ikiwa ni siku maalum ya kuwasherehekea vijana ulimwenguni, vijana nchini katika moyo wao wameungana katika kufanya maadhimisho na kuelimisha jinsi ya kujijenga kama jamii, kama anavyotuarifu Marsden Wambugu.
Ni viongozi wa kesho. Msemo huu umewekwa katika vitendo majuzi kulingana na jinsi vijana walivyojumuika kupigania kile ambacho walifikiri kinafaa. Kuchambua masuala tete ikiwemo siasa, mabadiliko ya tabia nchi, kupigania haki ya jamii pamoja na masuala yanayokumba katika ujana wao limekuwa jukumu lao kamili.
Right now we have a critical issue on hand. There is lack of access of commodities like condom, where if you see, most of those people who use condoms are young people. Remember, you can't discriminate, you can't tell me not to access service, yet I have a right, reproductive right to access those services. Then if that thing is not there, what do you expect me to do as a young person? Yet I'm sexually active. You can't tell me not to do sex, yet sex is a choice, but safer sex is fun.
Huwa tuna collect garbage collection, that's where tunapata machupa zenye zimetupwa kila pahali. That's why tukaamua hizo chupa tuzikusanye pahali pamoja ili tuweze kutafuta glass crushing machine, tuwe tunazicrush hizo machupa ili tuweze kuuza hizo chupa.
Changamoto si haba kwa vijana. Swala la ukosefu wa ajira likiwa donda sugu nchini, vijana vilevile wakiwa waathiriwa wakuu.
The theme of this year is Click to Progress. It's about digital jobs and digital innovations for our young people. And this theme will not have come at a better time for our country when we are doing big in terms of creating online jobs for our young people.
Leo imekuwa ni siku muhimu ama ni siku tofauti kwa sababu ni siku ambayo tunapatia fursa zaidi vijana kujieleza, na especially ukiangalia mambo ambayo yamekuwa yanatokea nchini ambayo yamesukumwa sana na wale wanaitwa Gen Z. So inamaanisha kuwa lazima wawe katikati ya mambo mengi ambayo tunafanya, na ni muhimu kukumbusha watu asilimia 75 ya Kenya ni chini ya miaka 35. Kwa hivyo hii nchi ni nchi ya vijana.
Ni siku ya vijana. Swali ni je, jamii na serikali inanuiana au inakinzana na mawazo na maendeleo ya vijana? Marsden Wambugu, TV47.